Odi mano ema gone ombulu. Mano e ng'ama dhiro toki. Kawe kanyo to kik ke ANC, ja Wiper, ja Ford Kenya, ja CCM. Mano je be team ma marwa. Mano wariwrego ma NASA. Ok iwinjo jothurwa? Achung' kenda onge. Ka wadhi e bunge kucha, to wadwaro ng'ama chung' kodwa. E weche te ni chiemo owacho ni jowago ombulu koni te.
Ikiwa sisi katika kiwango cha kule juu tumeweka ambition yetu chini na tumesema tuungane na tuunge Raila mkono. Sasa mimi nauliza jameni, wale walishindwa hapa kwa mchujo, mbona hamuigi mfano wa sisi ili hii mambo ikwishe mara moja? Kwa sababu hatutaki Raila awe akiangalia nyuma wakati anafanya kampeni ya kitaifa, hatakikani kuangalia nyuma ati nini inafanyika Siaya. Wewe namna gani bwana? Wewe mtu ambao umeshindwa hapa kwa mchujo, unaenda nini independent? Wewe pahali uliko, wache hii mchezo bwana.
Amesema kwamba Mheshimiwa Musila, in order to run as an independent, aliniandikia barua ambayo najua it was very painful. Akasema ameresign kama chairman wa Wiper, na kwa hivyo nijue hayo because he had to if he is to run as an independent. Hiyo barua sikumjibu na sitamjibu. Hiyo barua ya Musila nilikataa kuiandikia, niseme I have even acknowledged receipt because it is obvious. Akipata kuwa governor independent, of course at that time tuta accept, lakini asipopata he will have to come back and be the chairman of Wiper mpaka 2022 tumalize mambo yale yamebaki. Mwambelekezi Mbaitu, ni lazima tuseme ukweli, kwa sababu tukizungumza hapa, I wish Mheshimiwa Musila had appealed. Political parties are ill-equipped to run proper, credible elections nomination processes. And this is it. Kwa hivyo mimi kama itakuwa Ngilu tutafanya kazi na yeye. Akiwa ni Malombe tutafanya kazi na yeye. Akiwa ni Musila, akiwa ni ndugu yetu mkubwa Musila, tutafanya kazi na yeye.
And we are moving together. Tunaomba kila mmoja wenu ili tusiendelee kuwa na hii ukora tunaona katika nchi yetu.